Siku zote rekodi huwa zinawekwa na mabingwa, lakini pia hata kwenye kuvunjwa huwa wanavunja ni mabingwa tu ndio ambao wanakuwa wanafanikiwa kufanya hivyo. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu ni rekodi gani ambayo ameweza kuivunja Ali Salehe Kiba Mfalme kutokea Kings Music. Huyo ndiye mmiliki wa lebo ya Kings Music mwenyewe ameweza kuandika rekodi nyingine mpya kabisa baada ya ile ambayo aliiweka Diamond Platnumz ya kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13. Lakini yeye kwa upande wake masaa 13 hayajafika, lakini alikuwa ameshaweza kufikisha watazamaji milioni 1 kupitia video ya wimbo wake mpya. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa siku ya yani kuanzia hii wiki, imekuwa ni wiki ya rekodi tu. Watu wamevunja vunja rekodi sana sana sana. Of course kupitia video ya wimbo wa Diamond Platnumz mpya ambao unaitwa Iyo, ilianza kwanza kwa kuvunja rekodi ya msanii Harmonize ambayo iliwekwa kupitia wimbo wake wa Attitude, ambapo Harmonize aliweza kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 55 tu za siku ya kwanza. Sasa Diamond Platnumz yeye alipotoa tu wimbo wake ama video ya wimbo wake wa Iyo uliweza kuvunja rekodi hiyo ambayo imewekwa na Harmonize baada ya yeye video yake kufikisha iliweza kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 tu. Bana. Sasa kama ulikuwa unadhani kwamba rekodi huwa hazivunjwi, Diamond Platnumz alianza kuvunja hiyo, alafu akaweka rekodi yake yeye mwenyewe ambayo aliweza kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13 tu kupitia video hiyo ya wimbo wake mpya wa Iyo, ukiwa ni wimbo ambao una maadhi fulani hivi ya mapiano, muziki kutokea South Africa, pia akiwa amewashirikisha wasanii kutokea South Africa, wapo Mapara Ajaz, yupo Focalistic, wamehusika humu ndani na ni bonge moja la video. Of course ni video fulani hivi huchoki kuiangalia kwa sababu kuna purukushani nyingi sana. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuachia video ya wimbo wake huo tarehe 29, kesho yake siku ya Ijumaa ambapo ALIKIBA aliweza kuachia na yeye video ya wimbo wake mpya sasa, ambayo alighairisha mara ya kwanza, ilibidi itoke Alhamis, lakini kufuatia kifo cha mtoto wa mtangazaji Masud Kipanya aliamua kughairisha na kuitoa siku ya Ijumaa. Sasa mwanzo wakati inatoka hii video na kuwekwa kwenye upande wa YouTube ni kama ilikuwa imelegalega hivi, watu wakawa wanajiuliza mbona kama imeenda slow sana, kwa sababu mpaka kufikia kwenye lisali moja hivi ilikuwa haijafika hata watazamaji 50,000, na hii ikabaki kuwashtua watu sana. Lakini sio mara ya kwanza kwa ALIKIBA akaunti yake kuwa inasumbua kwenye masuala ya views. Yani mara nyingi imekuwa labda inaweza ikapanda views, mara wanapotea, mara wanapanda wanaongezeka kwa spidi, mara wanarudi tena kwa kawaida. Kwa hivyo hii imekuwa ni kasumba ambayo imekuta sana hiyo akaunti ya YouTube ya ALIKIBA. Kwa hivyo kwangu mimi nilivyoona mara ya kwanza nikaona hii kitu inaweza ikawa labda imerudi tena kwa ALIKIBA, kwa sababu haiwezekani ndani ya masaa mawili mpaka matatu iwe imeenda kwa namna vile. Yani ilikuwa imeenda slow sana, huwezi amini. Mimi wakati naangalia mara ya kwanza ilikuwa ndani kama ya dakika 12 ilikuwa imeshapiga tayari views 12,000, kitu kama hicho. Ndani ya dakika 10 au 12 ilikuwa imeshapiga views 12,000. Alafu baada ya yani lisali moja ikawa haijafika hata 50,000, nikabaki kushangaa. Kwa hivyo baadaye, baada ya kutulia tulia, tunaanza kushangaa tayari ikaanza kukaa vizuri. Sasa views wakawa wanasoma vizuri kwa ALIKIBA, na mpaka kufikia masaa 12 video ya ALIKIBA Jealous ikawa tayari imeweza kuandika rekodi mpya kabisa na kuvunja rekodi ambayo imewekwa na Diamond Platnumz ya kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13. Yeye kwake ALIKIBA ikachukua masaa 12 tu. Bana we, watu wakabaki mdomo wazi bana, we, imekuwaje, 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 imekuwaje? Lakini spidi ambayo imetumia video ya ALIKIBA ni spidi fulani ya farasi, yani mbio mbio.
Sasa watu wamebaki na mjadala mkubwa sana mtandaoni kwa sababu wengine wanasema masuala ya kununua views yamehusika, wengine wanasema hapana, ALIKIBA ana mashabiki wengi sana, na ukiangalia hivi karibuni tu akaunti yake ya YouTube imeweza kufikisha subscribers milioni 1, kwa hivyo ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia mimi ninachodhani ni kwamba ile tension ambayo waliiweka watu baada ya kuona mbona DIAMOND PLATNUMZ ametumia muda mchache sana kuweza kufikisha watazamaji milioni 1. Kwa hivyo ile tension ya pale tu ALIKIBA nayo ikamsaidia sana, kwa sababu watu wakabaki kwenda kutazama kila saa, watu wakawa pengine wanaenda kuangalia kutaka kujua amefikia wapi, amefikia wapi, si ndio? Lakini kuna kazi ngumu sana ya kuwaelimisha watu kuhusiana na the way ambavyo YouTube wanafanya kazi, lakini pia the way ambavyo haya masuala ya views yamekuwa yakiongelewa sana, kwa sababu watu wakiwa wanaangalia kwa wakati mmoja kwa haraka sana, YouTube wenyewe wametafuta namna ya kuchunguza, yani wanakuwa wanatafuta namna ya kuchunguza kwa nini hii imekwenda hivi kwa spidi. Kwa hivyo kuna muda pia huwa wanagandisha zile likes, wanagandisha views ili kutazama kama kuna mchezo wowote ambao umechezwa sio mzuri, yani magoli ya mkono yale ambayo sasa yanazungumzika hapo kwamba kununua views na vitu kama hivyo, kuhusika maroboti. Kwa hivyo wao wenyewe huwa wanafanya hilo, na of course ukiangalia kama hizi page ambazo zimekuwa zikiwa na rotation ya watu wengi kwa muda mfupi, mara nyingi lazima pia zifuatiliwe, kwa sababu hiyo huwa YouTube wenyewe wanahisi kama kuna mchezo mchafu ambao unachezeka. Sasa ukiangalia kwenye video watu wanakuwa sasa wanalinganisha likes, wanalinganisha na comment. I mean, mimi kwa upande wangu hii sijaipa sana kipaumbele kwa sababu unaweza ukatazama kitu na usilike. Kama tunafahamu kwenye upande wa YouTube kulike sometime pia inakuja inakutaka wewe uverify ku login na kitu kama Google account. Kwa hivyo kuna wengine ambao labda wanakuja kutazama tu, lakini akitaka kulike pale inamgomea kuja, inabidi a login. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kuacha tu, kwa nini mpaka ni login ili ni like hii account, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nadhani watu waache hayo maneno kwamba eti mpaka like ziwe juu ndio inabidi views nao wapande. Haijakaa hivyo bana, si ndio? Lakini pia pongezi sana kwa ALIKIBA kwa sababu mimi nadhani nilikuwa ni moja kati ya watu ambao nilirekodi pia kukupa taarifa ya kwamba ALIKIBA anaweza kweli kufikisha hawa watazamaji ambao ama kuvunja rekodi ambao DIAMOND PLATNUMZ alikuwa ameiweka, kwa sababu ilivyotoka tu video nikaona kama imeenda fast alafu kaenda slow, nikabaki na wasiwasi kwamba huenda asivunje hii rekodi ambayo imewekwa na DIAMOND PLATNUMZ, lakini hatimaye ameweza kuvunja bana rekodi, na pongezi sana kwake, lakini pia hongera sana kwa mashabiki wa ALIKIBA baada ya kumsapoti ALIKIBA kwa kiasi kikubwa sana. Yani spidi ambayo mlimpeleka siku ya jana ilikuwa ni spidi ya farasi, yani mmejitahidi sana. Kwa hivyo kwa upande wake ALIKIBA ana kazi kubwa sana ya kuendelea kuwaaminisha mashabiki zake kwamba anaweza kupambana, anaweza kuendelea kuwa kwenye ushindani huu ambao wa kimuziki watu wanauhitaji siku zote, si ndio? Iko hivyo. Sawa, unaweza ukadrop comment yako hapo na ukaniambia kuhusiana na hichi ambacho amekifanya ALIKIBA. Kwa upande wako umekichukuliaje ama umekipokeaje? Alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.